Alaikum. Waziri, karibu sana Isiolo pamoja na IG na wenzake. Mimi sina la kusema, nafikiri maneno yamemalizwa, si ndio? Waziri alianza akamaliza, hata ningeulizwa hakuna sababu ya sisi wengine kuongea. Na mzee Atakati ameongea na emotion mingi mpaka akasahau akaita viongozi Nyangarika, lakini ni uchungu alikuwa nao ndio anaongea, si ni kweli? Na sisi tunaheshimu maoni ya nani? Ya mzee Atakati. Wewe waziri, mimi nataka kuchukua hii fursa kwanza kushukuru Rais wa Jamhuri ya Kenya na wananchi wa Isiolo wanamshukuru sana kwa sababu baada ya kuongea na president, president akapatia amri waziri ahakikishe usalama imerudi wapi? Ndani ya Isiolo. Tunashukuru rais watu wa Isiolo. Na pia kwa sababu uko na kazi mingi, sio ya Isiolo peke yake, hata baada ya kupatia amri na rais umehakikisha umechukua fursa yako kukuja wapi? Hapa Isiolo kuhakikisha security imepatikana hapa Isiolo. Sisi hatuna shida nyingine, shida yetu tunataka security ndani ya Isiolo. Tukipata security ndani ya Isiolo, watu wa Isiolo watarudishia rais mkono kuhakikisha imetoka 54 ikaenda wapi? 100%. Waziri, before unipatie nafasi mtu anaitwa DG hapa, kabla sijamaliza wacha aseme moja ndio isikuwe tumewacha yeye hata kama gavana.
Haya. Hamjambo. Assalamu alaikum. Yangu ni machache. Waziri, I want to thank you for showing up, but not just that, for understanding the assignment. You said everything. We are agreeable to that. But just one thing, Waziri, going forward. Insulate politics of the day from the security work. We've suffered partly because of listening too much to politicians. Don't listen to us. Vile mzee amesema, saa zingine sisi ni manyangarika. So usitusikize, fanya kazi yako.
Thank you, Mheshimiwa.
Firearms follow drugs. When you are doing operation, you must also deal with drugs in this county. Kwa sababu iko juu. Number two, police posts katika Isiolo nyingi hazina staff ya kutosha. Ya pili, hawana magari especially in operation areas. So kwa hivyo tunaomba police post iwe staffed na mtuongezee magari. Najua mnapata magari hivi karibuni. Ya pili, NPRs hawajalipwa kwa muda mrefu. Wakipatiwa kitu kidogo watashukuru, kwa sababu hawa wamepatana na nchi ya Isiolo. Police post ya hapa Isiolo, manyumba zao, I don't know where the county commander is, manyumba zao zimekuwa condemned. I have written to you, they must live in a decent place wakitu protect. So kwa hivyo tunaomba police post na police houses ziwe considered. Otherwise, I'll support the operation, targeted operations 100%. Asante sana.
Asante sana, Senator. Leo. Kwa hivyo waziri, sisi tunashukuru sana. Operation ianze, wakora watu wangwe, wananchi wapate nini? Usalama. Na waziri, vile mama kaunti amesema hapa, na niliambia rais juzi, kabla hajakupigia simu nipigie, biashara ya kumix siasa na security lazima tuache. Mimi kama gavana Guyo nakuja na kuambia county commander ni mbaya, hiyo biashara hapana sikiza. Hapana sikiza. Uko na mtu yako wa intelligence, wacha akwambie kama commander anafanya ama hafanyi. Lakini sio mwanasiasa. Hiyo tabia kama hiyo ni suluhu ndani ya Isiolo County. Wacha security wafanye kazi yao. Haya, DG.
Waziri, kwa ruhusa yako na pia kwa ruhusa ya gavana wangu kwa kuongea labda nyuma yake, lakini bado ikiwa ni nafasi yake. Kwa majina naitwa James Lowassa, mimi sio huyu DG. Mimi niko na jina. Naomba iwe hivyo, na mimi ni kiongozi ambaye amechaguliwa. Kwa hivyo kuna mambo kidogo ambayo imesemekana hapa na naamini ningependa kuongeza kitu kidogo. Kila jamii ambayo iko ndani ya Isiolo isipokuwa the minorities yote wako na dhambi. Na dhambi ilianza 1992. Mimi ni mzaliwa hapa. So ningeomba tu kwa ofisi yako, As we approach hii operation ambayo ita flush out wakora, sisi tunaunga kabisa 100%. Hakuna ule watabaki. Juzi nikiwa na mkutano na DCC kwa ruhusa ya CC, tulisema taianza siku hiyo jioni, lakini kwa sababu ni wageni wengi wamekuja ndani ya Isiolo na wameungana kwa kuhakikisha kuwa jamii ya Isiolo ipate usingizi, wamepata hasara, tungeomba kabla wahame hiyo mali yao iweze kushikwa, iangaliwe, ya wizi isitoke kabla ijaenda. Ya pili, vile ndani ya hii town pia iko watu labda sio wafugaji, lakini kwa sababu ya ile muda 2002, 2007 and 2012, this was the pattern. Inaanzanga hivi one year before election. So lazima pia labda imefika kwenu, tuangalie angle ya siasa ya mtu ambayo labda akuji kwako, lakini anachochea vurugu kabla nini. Sisi tunataka kulala salama, tufanye biashara yetu vizuri, mifugo yetu iweze kuendelea. Mimi na support, na hata ikisemekana namna gani tutaenda mpaka hiyo shimo mahali iko. Asante sana.
Thank you, DG.
Spika na MCAs wote tunakusupport. Ushamaliza kila kitu, tunasema finya wakora kabisa, si tuko tayari.
Mheshimiwa Women Rep.
Tunachukua hatua ya kiusalama wiki huu kuanzisha massive operation katika sehemu hii ya kutarget mambo ya, na ninajua kwamba nimepata calls kwa hawa viongozi wenu wote ni marafiki wangu kutoka MCAs mpaka governor mpaka women rep, senator, MP. Wamelia sana kusema kwamba Isiolo kumekuja shida, lakini sasa kwa sababu tutafanya ile operation, tunawaomba wote sasa, hakuna mtu atatuambia kwamba watu yangu wamefanyiwa hivi, watu yangu wamefanyiwa vile, watu yangu wamefanyiwa namna hii. Hiyo operation itakuwa chungu, itakuwa ina target bandits wenyewe, wale wanawapatia pesa ya kununua bunduki, wale wanawapatia pesa ya kununua risasi, wale ambao wananunua ng'ombe directly kutoka hawa wakiwapatia pesa ya kuendelesha hiyo kazi, na haitafanywa tu kwa sehemu moja, itafanywa kwa sehemu zote safari moja. Kuna wakora wamekuwa wakiendeleza mambo ya kupiga watu kwa hii town. We are coming for you. And even those who are trying to put differences kati ya jamii kwa kujaribu kusema community hii ndio inapiga ile, community hii imepanga hii, we will come for you individually and it has nothing to do with your community. Ni wewe peke yako ndio tunakukujia. So beginning today is Tuesday, so beginning tomorrow and by Thursday, by weekend, lazima nisikie nduru kwa kila kona, nipate masimu ya kila aina, ndio nijue kwamba hiyo uchungu imepatikana. So this is a multi-agency operation. It will involve all security forces across the country. The Commander-in-Chief, who is the President of the Republic of Kenya, has given marching orders that we must do everything to sort this problem of Isiolo and Meru and the parts of Laikipia must be sorted immediately.